So, miongoni mwa stori ambazo zimekuwa gumzo mitandaoni ni pamoja na hii ya mrembo huyu kudaiwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na nyota wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Anaitwa Havel. Ila jina ambalo anatumia huko Instagram ni She's Crying Baby. I don't know why. Sema ni mzuri mashallah. Kama unavyomuona ana rangi nzuri nyeusi, ana uso wa upole. Mwenyezi Mungu kamjalia. If you are a man usimlaumu tu Diamond. Hebu vaa viatu vyake, ungekuwa wewe ungetoboa. Ila kama ni kweli, lakini kwa sababu bado haijathibitishwa, Diamond hajafunguka chochote wala kuthibitisha hilo. Ila kwa mujibu wa maelezo ya binti majuzi hapa alikuwa live akadai kwamba alikuwa na Diamond Platnumz kwenye sehemu ya moja ya kumbi za starehe na wakafanya yale ambayo walikuwa wanatakiwa kuyafanya hapo. Lakini pia kuna mashuhuda ambao wameongea na Mai Martha Jesse, wanadai kwamba ni kweli nao pia waliwashuhudia wawili hao wakiwa close pamoja. Kitu ambacho kimezua sintofahamu kubwa zaidi ni baada ya mrembo huyo kuposti zawadi ambazo amepelekewa, I think ilikuwa ni siku ya jana, na kuandika my man, emoji za makopa, then D, yani D watu wengi wametafsiri kama ni Diamond Platnumz. Msikilize hapa. Hii ni siku ambayo alikuwa anasimulia kile ambacho kilitokea mara baada ya kukutana na nyota huyo wa muziki wa Bongo Flava.
Jana alikuwa na simu.
Ah, sio crush wako.
The D, eh.
Hey, the D.
Alikuwa na simu.
Alikuwa ushiki simu.
Nilikuwa sishiki simu, anachukua simu, anaishika hivyo. Nikitaka maybe kuitumia kidogo ndo anasema, "Do you need your phone?" Naambia ndio, basi anachukua. Hapo akini bwana hata alikuwa anipi simu kwanza, yani alikuwa anatembea na hivi at least tunatoroka.
Je, visa vya utaibiwa simu.
Gaiki na kublock. Utaenda kuongea huko na kublock shauri zako. But we kissed in front of people. Alafu unajua kuna ile hali, unajua mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu public, eh?
Hivi yule mkaka yule shoga alikuwa anamwambia nini pale?
Yupi?
Yule mkaka shoga.
Ah, aha, alikuwa anamwambiaje? Mimi I don't know, mimi I've been with a lot of girls, but huyu dem nimemuelewa kishenzi, sijui kwa nini. Then akaambia, "Hey babe, I'm a diva. Okay? My boss anakupenda." I was like, I don't know if you unasema ukweli, but
Amechanganyikiwa.
ndio hivyo tu, akawa ananipampu pampu pale kwamba anapendwa mtoto wa watu. Kumbe hawezi mtu.
Haijalishi.
Nimesema endeleeni na wabloku. Usna.
Hichi mkinunua lini?
Keneni babe. Hiki.
Kistani.
Nimetoka nacho toka China. Ila trust me, yesterday sikuenjoy.
He?
Ile day before ndo it was hot. Jana hata walikuwa hawaimbi.
Ila day before si amkukisi.
Eh? Tulikiss wewe in front of people. Hey, he doesn't care, nikwambie hajali. Hajali. Eh. Akitunzwa hela napewa mimi dada. Nikimrudishia anasema za kwako hizo. Ah, like why unaipa benki hela? Why unaipa benki hela? Ah. Moli huko nyie ndo mnakoongea, niwaambieni. Nia yenu tu hapa ni